Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 27. Somo lisemalo kutimilika kwa utimilifu wake. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Waefeso 3 mstari wa 19. Kuna wengi ambao wanadhani kwamba haiwezekani kuponyoka toka kwenye nguvu ya dhambi. Lakini ahadi ni kwamba tuweze kujazwa na ukamilifu wote wa Mungu. Tuna nia madogo mno. Lengo ni la juu zaidi. Akili zetu zinahitaji kupanuka ili tuweze kuelewa umuhimu wa fadhila za Mungu. Tunapaswa kuakisi sifa za juu sana za tabia ya Mungu. Tunapaswa kushukuru kwamba hatuwezi kuachwa peke yetu. Sheria ya Mungu ni kiwango kilichotukuka ambacho tunalazimika kukifikia. Hatupaswi kuishi kwa kufuata mawazo yetu, bali tunapaswa kufuatisha katika nyayo za Yesu. Kazi ya kushinda iko mikononi mwetu, lakini hatuwezi kushinda katika jina au uwezo wetu wenyewe. Maana kwa sisi wenyewe hatuwezi kuzitunza amri za Mungu. Lazima Roho wa Mungu atusaidie udhaifu wetu. Kristo amekuwa kafara na dhamana yetu. Amekuwa dhambi kwa ajili yetu ili kwamba tuweze kuwa haki ya Mungu ndani yake. Kwa njia ya kuliamini jina lake hutupatia haki yake na kisha inakuwa kanuni maishani mwetu. Kristo anatupatia tabia yake isiyo ya dhambi na kutuwasilisha kwa Baba katika usafi wake mwenyewe. Hatuwezi sisi wenyewe kujipatia vazi la haki. Kwa kuwa nabii asema, matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Isaya 64 mstari wa 6. Hatuna kitu chochote kwetu ambacho kwacho tunaweza kuifunika nafsi ili utupu wake usionekane. Tunalazimika kupokea vazi la haki lililosanifiwa kwa ufumaji wa mbinguni, yaani vazi lisilo na doa la haki ya Kristo. Tunapaswa kusema, alinifia mimi, alichukua fedheha ya nafsi yangu, ili kwamba katika jina lake niweze kuwa mshindi na kuinuliwa hata katika kiti chake cha enzi.
Imekuwa ni fursa ya watoto wa Mungu kujazwa na ukamilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Waefeso 3 mstari wa 20 na 21. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kutimilika kwa utimilifu wake. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa sisi peke yetu hatuwezi kujiokoa, kwani ni wavunjifu wa sheria yako, bali tunahitaji haki yako ili tuweze kutakasika na kupata wokovu. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.